Kwa niaba ya mawakili wenzangu wa Kigamboni na TLS kwa ujumla, binafsi na mimi binafsi tunashukuru kwa muhimili wa mahakama kutupa nafasi TLS kushiriki katika maonyesho haya Sabasaba, kushiriki katika banda lao hili. Kama ambavyo ndugu wananchi mnafahamu, muhimili wa mahakama umegawanyika katika sehemu mbili, kuna sehemu ya baa na kuna sehemu ya benchi. Sehemu ya benchi tunazungumzia majaji na mahakimu, lakini sehemu ya baa ni mawakili. Kwa hiyo sisi kama mawakili au sehemu ya mahakama pia tunashukuru tumeshiriki katika maonyesho haya. Sisi jambo letu kubwa hapa katika banda hili la mahakama ni kutoa huduma ya msaada wa kisheria. Tunawasaidia wananchi wote ambao wanahitaji msaada wa kisheria na tunawasaidia kwa bure. Lakini pia tunashukuru muhimili wa mahakama ambao wenyewe unatoa elimu kwa umma na hasa wanaelimisha wananchi jinsi au namna gani ya kumtambua wakili halali. Na hii sisi TLS tunashukuru Mungu kwa sababu inatusaidia kupunguza vishoka, kwa maana kwamba kupunguza idadi ya watu ambao ni matapeli ambao wanajifanya wao ni mawakili lakini sio mawakili, na mwisho wa siku wanadhulumu wananchi au wanakosesha wananchi haki zao. Kwa hiyo sisi kama TLS tunashukuru Mungu na tunawashukuru mahakama kwa kutuwezesha kushiriki na wao katika banda lao hili, na sisi tunatimiza wajibu wetu wa kutoa huduma ya msaada wa kisheria kwa wananchi.
Sisi kama TLS ama kama mawakili ambao tuko chini ya TLS, jukumu mojawapo ni kuifikia jamii. Tunaifikia jamii katika namna ya kutoa msaada wa kisheria. Tunatoa msaada wa kisheria kwa wahitaji wote ambao wanahitaji huduma na kwa namna moja ama nyingine pengine hawawezi kugharamia zile gharama za kuweza kumweka wakili. Kwa hiyo tuko mawakili hapa kila siku kuanzia siku ya kwanza yalipoanza maonesho na tutakuwepo mpaka tarehe 13, na malengo makuu ni kufikia jamii na kuwapa msaada wowote ule ambao wanauhitaji, ambao unahitaji mwanasheria. Tunatoa misaada mbalimbali, kwa mfano tunapokea wateja ama watu ambao wana mahitaji mbalimbali katika kesi za mirathi, kesi za ardhi, kesi za matunzo ya watoto, kesi za ajira na mahusiano kazini na kesi nyingine mbalimbali. Lakini vile vile kuna huduma kama kutoa viapo, kwa mfano wale ambao wanatafuta huduma kama vyeti vya kuzaliwa ama vitambulisho vya taifa ama huduma za passport, zile hati za kusafiria. Wengi huwa wanahitaji viapo kwa ajili ya kusupport ama ya kubeba yale maombi yao. Kwa pia tunatoa huduma kama hizo. Tunatoa wito kwa Watanzania na wananchi wote ambao wanahitaji msaada wowote wa kisheria. Huduma hii inapatikana hapa kuanzia asubuhi saa 1 mpaka jioni saa 12. Tuko hapa, karibuni. Lakini pia tunatoa huduma ya kuwasimamia ama kuwasaidia wale ambao kesi zao pengine zinahitaji msaada wa kuwa na wakili ili ziweze kukamilika ama kufikia tamati, lakini wameshindwa kupata huduma hiyo. Sisi kama mawakili tulioko hapa tunaowakilisha mawakili wengine, tunachukua kesi za namna hiyo na tunazipeleka katika chama chetu cha mawakili cha Tanganyika. Baada ya hapo, wateja wa namna hii wanaohitaji msaada wa kisheria tunawahakikishia kwamba wanapata wakili ambaye ataweza kuwasimamia mahakamani mpaka pale kesi itakapokuwa imepata ufumbuzi. Hivyo wito wetu ni kwamba kama una kesi yoyote ambayo ina changamoto, kesi ambayo unahisi unahitaji wakili kwa ajili ya kwenda kukutetea, lakini pengine huna gharama za kuweza kupata wakili huyo, tunakukaribisha uje katika banda hili kwa sababu tutakupa msaada wa kumpata wakili atakaye kusimamia katika huduma, wala sio kwa kukucharge. Utasimamiwa kulingana na mujibu wa majukumu tunayotoa sisi kwa ajili ya jamii mpaka pale kesi yako itakapofikia tamati.
Ni kweli kiuhalisia wengi hawana elimu kuhusiana na umuhimu sana sana vitambulisho au vyeti vya kuzaliwa au nyaraka zile za msingi ambazo zinaweza kumtambulisha Mtanzania kama Mtanzania, ili hata kama kesho na kesho kutwa ajikutwa na janga lolote lile aweze kukionyesha na kile kiweze kumsaidia kuonekana kama yeye ni Mtanzania na sio Mtanzania tu wa kufikia, ni Mtanzania wa kuzaliwa. Ya kwamba wengi hawana vile vielelezo, nikimaanisha nyaraka mbalimbali, labda vyeti vya ubatizo, vyeti vya shule ya msingi, yani hawana vielelezo vingi. Kwa hiyo wanapofika hapa tunalazimika kuwapa elimu juu ya umuhimu ya kutunza vitu vile, na kama hawana basi tunawashauri kufuatilia, kwa sababu pia ni nzuri, kwa sababu ina prove citizenship ya Mtanzania. Lakini pia kwa ushauri wangu pia ninaona kuna umuhimu wa kuwapa elimu wananchi zaidi kuhusiana na umuhimu wa nyaraka ambazo wanatakiwa wawe nazo kama Watanzania, lakini nyaraka ambazo wanapaswa kuwa nazo kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu.
Hivyo bado kuna uhitaji katika jamii yetu kuelimisha zaidi kuhusiana na umuhimu wa nyaraka, specifically hizi ambazo zinadili sana na sisi watu wa sheria pamoja na zingine.
Nimekuja hapa Sabasaba kwa ajili ya kufuata kitambu nini cha uraia. Kwa hiyo nilipofika hapa nikaelekezwa, nikaenda. Kweli nashukuru huduma yao ni mzuri. Nimeenda nikapewa maelezo, nije nikaape. Ndio nimekuja hapa, nimeapa kwa wazazi, yani kwa hapa kwa wazazi. Nashukuru huduma yao mzuri, nao wanyenyekevu, wanaheshima, wamenipokea kwa taa zote. Nashukuru, alhamdulillah.
Nimefika kwenye hili banda la mawakili. Kwa kweli tumepata huduma nzuri sana, wametuhudumia sisi. Tumekuja na hizi fomu za ardhi kwa ajili ya kugongewa mihuri na tumepata huduma haraka haraka, wamejipanga vizuri. Kwa Sabasaba kwa kweli kuna fursa nyingi sana. Mimi niwaombe wananchi wangu waje Sabasaba, watapata kila huduma, huduma muhimu sana ambazo zinatusaidia kwenye maisha yetu. Wanapata huduma za NIDA, huduma vitambulisho vya vitambulisho mbalimbali, lakini pia vyeti vya kuzaliwa, hata hizi huduma za kimahakama na sheria.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.